Watumishi wa Mungu wenye kubeba responsabilité kabambi ya kupeleka batu mbinguni. Leo tunashangaa, tunaona wote ambao walikuwa wanajiita wa reverend, walikuwa wanajiita wa archbishop, walikuwa wanajiita wa prophet. Leo tunashangaa élection inaingia mwinchi na wao wanapostuler, wanaposer macandidature. Mi nashangaa, mi nasema, lakini tunajijua au hatujijue? Na watumishi wa Mungu na mapasteur na mashehe na mapadri na waombaji na waapôtre leo wanaacha kanisa, wanaacha kazi ya Mungu sababu wanapenda kupostuler, wanaposer macandidature. Sikia, yule tuliyemwamini Kristo Yesu alitufunza katika neno la Mungu. Najua ya kwamba inaweza kukuumiza, lakini kanisa, acha nikwambie, partout kila mtu atatufata kudunia, ujue ya kwamba haleluya, kuwa politicien si zambi, lakini cha ole ni kuona na wewe ambaye uko pasteur na wewe uko bishop, watu wanaacha leo makanisa iko wazi, sababu wanaenda kufanya campagne wawavote. Sikia, labuda ujijue kazi Mungu alitupatia ni kazi ambayo haina mandat, mandat yake haina mwisho. Mandat ni kubwa, hapana ya miaka 5 wala ya miaka 3. Mandat tuliyopewa sisi iko ni mandat ya milele ya kubeba taifa ya Mungu, kuwatayarisha kwa safari ya kwenda mbinguni. Wewe unawaacha watu kati ya njia, sababu napenda kuwa député, sababu napenda kuwa sénateur, sababu napenda kuwa ministre, sababu napenda kuwa rais. Si vibaya, lakini tangaza msimamo wako. Kristo Yesu Masia mwenyewe katika kitabu ya Yohane sura ya 6 mstari wa 15 anasema nini? Yesu anasema ya kwamba wakati ambapo alilisha watu mikate, watu wanamsifu, watu wakasema ya kwamba hakuna mwingine ambaye tunaweza kumfanya mfalme katika hii dunia kama Kristo. Biblia inasema Yesu aliposikia tu ya kwamba watu wanataka kunifanya mimi nikuwe mfalme, Yesu akakimbia. Akakimbia nini? Na walitaka kumfanya awe rais, na walitaka kumfanya awe député, na walitaka kumfanya akuwe waziri, na walitaka kumfanya akuwe sijue sénateur wala nani, lakini Yesu akakimbia. Sababu gani Yesu alikimbia? Alikimbia kwa nini? Na yeye anachaguliwa pasipo kupostuler, pasipo kuposer candidature, lakini Biblia inasema Yesu akakimbia. Sababu ni gani? Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 24 inasema ya kwamba hauwezi kutumikia wa bwana wawili. Hakuna mtu anayeweza kutumikia wa wana wawili. Utumikia vitu vya mbinguni na utumikia vitu vya duniani. Uko unatayarisha watu kwa safari ya kwenda mbingu. Sasa leo mimi najiuliza, wewe pasteur unaacha kazi ya mpasteur, leo uko mu campagne électorale, uko mu campagne ukuwe rais, uko mu campagne ukuwe député. Sasa wakati watakapokuvoter, watu ambao wanaingia mkanisa yako ni wote wako pamoja na wewe. Eske mwenye hata kuvoter utakuwa naye je? Yesu anakimbia, anasema ufalme wangu si ufalme wa hii dunia. Kama unasoma Yohana 18:36, sikia, tangaza msimamo wako. Mtoto wote ambaye anasikia hii sauti, mtumishi wote anayesikia hii sauti popote duniani, ebu ni kutokujua kazi Mungu alitupatia, au ujue kazi Mungu alitupatia. Kazi Mungu alitupatia, ukiitumika vema na utaishi vema, ukiitumika mu désordre na utaona désordre. Na sababu amuitumika hii kazi sawasawa na mapenzi ya mwenye kazi, njo iko inawafanya muache mazabau na mwende kubudéputé, muache mazabau na mwende kubusénateur, muache mazabau na mwende kuburaisi. Buraisi munabufia ubu wa miaka 5 wala miaka 3. Oh, mandat Mungu alitupatia iko mandat indéterminé avec objectif ya kufikisha batu ba Mungu katika nchi ya ahadi. Sikia, Kote uko mpendwa, usisahau lengo lenye Mungu alikuitia. Watu leo wanaacha makanisa, wengine hivi wako mumanjia, wako wanapita, "Munivotee, munivotee." Unadharau mamlaka Mungu alikupatia. Kuna hadisi inasema umbwa ukamweka kukiti, ukimtupia mfupa utajua kenye iko, ataacha kiti na atafukuzia mfupa. Maisha isikusumbue, maisha iko katika neno la Mungu. Maisha baraka iko katika neno la Mungu, tena baraka ya propre. Unakula sombe yako, unakula chakula yako, na uko unashiba na unalala kama mtoto wa mfalme. Angalia kanisa, popote mtakaposikia, kata shauri. Andiko ni tatu. Ya kwanza tulikupa Yohane sura ya 6 mstari wake wa 15, asema Yesu alikimbia akakatala. Lakini leo utasikia pasteri anasema mimi ninapenda na mie nijikute kusena. Njoo ukuwe nani? Uwezo ambao Mungu alikupatia unapita basenateur, unapita baraisi, unapita badepute. Abo baye tubaombee, Mungu ababariki, balete sadaka, batubariki sisi, kazi ya Mungu yende mbele. Sasa unaingia mumuchanato, hatutaki mtumishi wa mchanato. Karne tuliyo nayo, kama unashindwa toka kwa kazi ya Mungu, kafanye commerce, si zambi, wende kupolitike, si zambi, lakini usiletee watu mchanganyiko. Kazi ya Mungu inazaraulika leo sababu yenu wenye kujiita watumishi. Hapana, juu ya franka uko nayo isikuloke, juu ya connaissance uko nayo isikuloke. Kama kazi ya Mungu ilinenepa, ni kusudi beba ile taifa uipeleke mbinguni, si sababu ya wewe kukuwa tena mkazi ya politiki. En étant serviteur de Dieu, uko unapoteza lengo lako. Sikia, ninajua ya kwamba neno hili kanisa, achilia tangu leo.